Naam, tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wafanyabiashara 1,000 wa samaki katika soko la Kasarani, kaunti ya Busia, wameanza kukadiria hasara kufuatia ilani ya siku 14 iliyotolewa na serikali ya kaunti hiyo kuwataka wabomoe vibanda vyao. Wafanyabiashara hao wanahofia hali yao ya baadaye, kwani nafasi kwenye soko mbadala walilotengewa na serikali ya kaunti hiyo haiwezi kukidhi idadi yao. Hata hivyo, wamehimiza viongozi wao kuwapa mwelekeo unaofaa kuhusu swala hilo.
Hakuna vile unakuja na notice of eviction, unatoa watu kwa soko, unawapeleka kwa ghorofa, ghorofa yenyewe haitoshi watu.
Tupewe lease ambayo inaweza kutuonyesha kwamba mahali ambapo tumeenda ni soko letu na ni soko letu permanent, hapana temporary kama kawaida, ati mnakaa kidogo mnafukuzwa. Hilo kitu halijafanyika kwa saa hii. Sasa tunaona mambo inaendelea tu yenye hatuelewi.